Mtu akishakuwa na janaba, yako mambo inakuwa ni haramu kwake kufanya. Mtu akiwa na janaba hatakiwi kuswali, iwe swala ya faradhi au sunna, huyo itakuwa kuswali kwake ni haramu. Ili aweze kuswali, ndio tunarudi kule juu kwenye ile kulazimika, kwenye lazima akoge. Mtu akiwa na janaba hatakiwi kukaa msikitini, lakini kupita mara moja, pengine kuna dharura imemfanya apite, bila ya kukaa inaruhusiwa, kwa sharti kupita kwenyewe isiwe kule Kiswahili kwa wanakuita kupita pita, yani isiwe anakwenda anarudi anakwenda anarudi, hapana. Mtu akiwa na janaba kama amekwenda hija hatakiwi kufanya tawafu, kuzunguka pale Kaaba, kwa sababu ile tawafu ni sehemu ya ibada, sehemu ya sala. Mtu akiwa na janaba hatakiwi kusoma Qur'ani, isipokuwa inafaa kusoma Qur'ani mwenye janaba, lakini asome kimoyomoyo, asisome kwa sauti. Ikiwa anasoma kimoyomoyo sawa, pasi na kutamka wala kutoa sauti. Kama ambavyo inafaa kwake yeye kuangalia katika msahafu, lakini bila ya kuushika ule msahafu. Aidha umefunguka uko pale, katizama, anasoma hapo sawa. Au siku hizi mabarabarani unapita unakuta zile aya na nini zimeandikwa, umetizama, umesoma, huambiwi hiyo imekatazwa. Hivyo hivyo inafaa kwa huyu mtu aliyekuwa na janaba kusoma Qur'ani kwa lengo na kusudio la kufanya dhikri kimoyomoyo, na wala si kwa kukusudia kusoma Qur'ani. Kama vile wakati wa kupanda kipando, tunajua ukipanda ni sunna kusoma ile dua bismillahi majriha wa mursaha, au subhanalladhi sakhkhara lana hadha. Ile dua ile ni sehemu katika Qur'ani, na huyu anakuwa ana janaba, lakini analazimika kusafiri, labda anataka kuingia kwenye gari yake kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, atasoma ile, lakini itakuwa kwa lengo lile la dhikri na dua, sio kwa nia ya kuwa anasoma Qur'ani. Mtu akiwa na janaba haruhusiwi kugusa msahafu na kuuchukua au kugusa ukurasa au ngozi yake, kwa maana pengine lile kava lake lile, au kubeba mfuko ambao ndani yake imo Qur'ani. Isipokuwa tu wanazuoni wamesema ifahamike kwamba huyu mwenye janaba anaweza kubeba msahafu kama umo ndani ya nguo au mzigo, kwa nia ya kubeba, kwamba anapokuwa amebeba nia yake ni kubeba ule mzigo ambao imehappen na Qur'ani imo ndani yake. Kama ambavyo ataruhusiwa kubeba vitabu vya tafsiri ya Qur'ani ikiwa tafsiri ndiyo nyingi zaidi kuliko ile Qur'ani yenyewe. Yanayolazimisha kukoga, ya kwanza ni janaba, na tumeeleza janaba nayo ina sababu zake mbili, na kisha tumeeleza mtu akiwa na janaba mambo gani haruhusiwi kufanya.